Karibu tena mwanamichezo, karibu tena mwanafamilia katika chaneli yetu, ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili kutazama video zetu. Ebana, leo niko hapa kukugusia habari ya mchezaji wa Young African Max Mpia Nzengeli. Huenda msimu ujao kikosi cha Young African kikamkosa nyota huyo katika kikosi chake cha msimu wa 2024 2025 kutokana na timu ya Kaizer Chiefs ya huko Afrika Kusini ikionyesha nia ya kuhitaji saini ya nyota huyo kutoka Yanga. Kutokana na kiwango bora kinachoonyeshwa na nyota huyo wa Young African Max Nzengeli, raia wa Congo, kimewavutia mabosi wa Kaizer Chiefs walioamua kupiga hodi na kuulizia uwezekano wa kumsajili winga huyo katika dirisha hili la usajili. Max ambaye ni miongoni mwa wachezaji muhimu zaidi katika kikosi cha Young African kutokana na uwezo wake wa kucheza nafasi nyingi uwanjani, anatakiwa na Kaizer Chiefs ambayo hivi karibuni ilimtambulisha Nasreddine Nabi kuwa kocha wao mpya. Taarifa tulizozipata kwamba kutoka Afrika Kusini ambapo Yanga imepiga kambi tangu Julai 18 mwaka huu zinabainisha kwamba kati ya wachezaji wa timu hiyo walioonekana kuwa vizuri, Kaizer Chiefs imeanza na Max Nzengeli ambaye ni mchezaji wa Young African. Mmoja wa watu ndani ya Yanga amebainisha kwamba ishu ya kumsajili Max ni pendekezo la Nabi ambaye amekuwa akimfuatilia kabla hata nyota huyo hajatua Yanga msimu uliopita akitokea Maniema ya DR Congo. Hii Yanga ina wachezaji wengi wazuri, lakini viongozi wa Kaizer Chiefs wameona kwamba waanze na Max kwa sababu amependekezwa na kocha Nabi anayemtaka kumweka kikosini kwake ili kuimarisha zaidi, alisema mtoa taarifa huyo, na kuongeza kwamba Nabi anafahamu Max tangu akiwa DR Congo akicheza Maniema kabla ya kutua Yanga, lakini hajawahi kufanya kazi pamoja kwa sababu wakati Nabi anaondoka mwisho wa msimu huu uliopita, Max ndiyo akasajiliwa Yanga. Ikumbuke kwamba Nabi ambaye alitambulishwa kuwa kocha mkuu wa Yanga Aprili 2021 alidumu kikosini hapo hadi Julai 15, 2023 kabla ya kutimkia FAR Rabat ya Morocco aliyoinoa kwa msimu mmoja na hivi sasa kaibukia Kaizer Chiefs. Ndani ya Yanga Nabi alibeba makombe mawili ya ligi kuu bara na mawili ya kombe la shirikisho, huku akifikisha timu hiyo kwa mara ya kwanza fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu wa 2023 2022. Kaizer Chiefs wanaeleza kuwa walichokiona Kaizer tangu ajiunge na Yanga mwanzoni mwa msimu wa 2020 23 24, Max amekuwa mchezaji muhimu kikosini. Walichokiona Kaizer Chiefs tangu ajiunge na Yanga mwanzoni mwa msimu wa 23 24, Max amekuwa mchezaji muhimu kikosini, jambo ambalo timu nyingi ikiwemo Kaizer Chiefs zimeonekana kuvutiwa naye. Max ambaye kiasili ni winga akicheza kushoto na kulia, pia ana uwezo wa kutumikia katika kulinda mashambulizi langoni kwao akicheza kama beki wa kushoto katika mfumo wa 352 ambapo hupanda na kushuka. Uwezo wake wa kukaba, kupandisha mashambulizi na kushuka kuzuia ni silaha kubwa kwake, huku akibebwa zaidi na kazi alionayo. Pia mchezaji huyo wa Young African ni mzuri katika kufunga, kwani katika msimu wake wa kwanza ndani ya Yanga amefunga mabao 11 kwenye ligi kuu bara. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba kwa kuwa Yanga bado ipo Afrika Kusini ikiendelea na maandalizi ya msimu mpya pre-season, mabosi wa timu zote mbili wanatarajia kukutana kumalizana na ishu hiyo. Mazungumzo juu ya dili hilo bado hayajafanyika, lakini yanatarajiwa kufanyika wikendi hii baada ya mchezo wao wa kirafiki kumalizika, alisema mtu huyu aliyepo Afrika Kusini. Jumapili wiki hii Yanga itacheza mechi ya tatu ya kirafiki ikiwa Afrika Kusini dhidi ya Kaizer Chiefs katika kuwania kombe la Toyota Cup huko Afrika Kusini. Kabla ya mchezo huo, Jumamosi iliyopita ilicheza na FC Augsburg ya Ujerumani na kupoteza kwa mabao 2-1, huku Jumatano ikiwa na kibarua ambayo ilishinda goli 1 dhidi ya TS Galaxy. Mechi hiyo mbili ni za Mpumalanga Cup.